Leo tunamwangalia kwa ufupi kabisa Mullah Omar, mkuu wa chama cha Kiislamu cha Taliban na harakati zake. Mwandishi wa makala hii anaitwa Fredi Nyaluchi na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Mullah Omar alizaliwa mwaka 1960 katika kijiji cha Nuri, jirani na Kandahar. Kijiji hiki cha Nuri kilichopo katika wilaya ya Maiwand, jimboni Kandahar, ni mahali ambapo paliwekwa katika orodha ya vizuizi dhidi ya Mula. Kwa mujibu wa historia ya Mula iliyochapishwa na mtandao wa Taliban mwezi Aprili mwaka 2015. Ukiacha mahali pa kuzaliwa, mahali ambapo amelelewa Mula katika kipindi cha utoto wake ni wilaya ya Deh Rawod, akiwa amehamia kijijini hapo na mjomba wake baada ya kifo cha baba yake. Mpiganaji huyu alizaliwa katika familia masikini Afghanistan vijijini, ambayo haikuwa na ardhi. Ni familia ya ukoo wa kabila la Hotak. Baba yake Mula alikuwa ni kiongozi wa kidini katika eneo lake, lakini familia yake ilikuwa ni masikini sana na haikuwa na mfanano kabisa katika mji wa Kandahar na Kabul. Walikuwa ni Waafghanistan wa tabaka la kati na hawakuwa watu wa jamii ya wasomi. Baba yake Mula, Mzee Maulawi Ghulam, alifariki dunia wakati Mula akiwa bado mtoto mdogo. Kwa maneno yake mwenyewe, Mula alisema kuwa alikuwa na umri wa miaka 3 tu pale baba yake mzazi alipofariki dunia, na baadaye akalelewa na baba zake wadogo. Mmoja kati ya baba zake hao wadogo akamuoa mama yake na familia yao ikahamia kijijini, wilaya ya Deh Rawod, ambako baba yake mdogo huyo alikuwa ni mwalimu wa kidini. Ikaripotiwa kuwa familia ikaishi katika kijiji cha Dewanawak, jirani kabisa na mji wa Deh Rawod. Mnamo Julai 29 mwaka 2015, serikali ya Afghanistan ilidai kuwa Mula alifariki dunia mwezi Aprili mwaka 2013. Kwa mujibu wa shirika la ujasusi la Afghanistan, Mula alifariki dunia na kuzikwa sehemu fulani mpakani. Siku ya pili yake Taliban ikathibitisha kifo chake na kusema kuwa naibu wake Mula Akhtar Mansur ndiye angechukua nafasi yake. Mula Mansur ndiye akawa amiri wa Taliban. Taarifa zilizagaa zikidai kuwa Mula alifariki dunia mwaka 2013. Taarifa hizo zilidai kuwa Mula alikufa kifo cha kawaida tu baada ya jitihada za Bush za kumuina kwa kila aina ya silaha kushindikana. Hata hivyo, hakuna chanzo chochote kile kilichoweza kuthibitisha kifo cha Mula hadi kuingia mwaka 2015. Mula alikuwa ni mmoja wa viongozi wa Taliban waliotakiwa mno na Marekani. Wakati fulani aliyekuwa rais wa Marekani George Bush aliwahi kujigamba kuwa angeweza kumkamata Mula, lakini mwenyewe akajibu kuwa ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana sana. Kauli ya mujahidi huyu ndiyo iliyotimia, ambapo hadi Bush anaondoka madarakani hakujua Mula yuko wapi, ili hali vyombo vyote vya kijasusi kuanzia makachero wa Mossad, FBI na CIA wote walimwagwa Afghanistan kumtafuta kiongozi huyo aliyekuwa na msimamo usioyumba. Duru zote za kijasusi zilishindwa hata kupata fununu tu ya wapi alipo Mula, mshirika wa karibu wa Osama bin Laden. Bwana Mullah Omar ndiye aliyekuwa amiri mkuu wa chama cha Kiislamu cha Taliban. Mula alikuwa ni kiongozi wa 11 katika mlolongo wa viongozi waliopata kuiongoza Taliban. Alishika madaraka ya kuiongoza Afghanistan mwaka 1996 hadi mwishoni mwa mwaka 2001 pale nchi yake iliposhambuliwa bila kisa na Marekani na kulazimika kuingia vitani. Licha ya hadhi yake kuwa kubwa sana, hakuna mengi sana yanayofahamika kumhusu Mula, Habari zake zilijificha mno. Kuna picha mbili tu ambazo pia hazijathibitishwa kama ni zake. Picha inayoonekana ndiyo iliyotumiwa sana na vyombo vingi vya habari mwaka 2002, japo nayo imethibitika kuwa ni ya mtu mwingine. Picha zilizopo za Mula zimebaki kuwa ni siri kubwa sana, kwa sababu kamanda huyo alikuwa hapigi picha. Hakuna kabisa picha ya Mula, ikiaminika kuwa upigaji picha unakinzana kabisa na kanuni ya Uislamu. Inasemekana kuwa Mula ana athari ya jicho moja, ana urefu wa futi 6 pia. Mula anaelezewa kama ni mtu mwenye aibu sana na huwa sio mwongeaji sana kwa wageni. Katika kipindi chake kama amir ama rais wa Afghanistan, Mula Omar alitoka mara chache sana nje ya mji wa Kandahar na alikutana na wageni kwa nadra sana. Mara nyingi waziri wake wa mambo ya nje Wakil Ahmed Mutawakil ndiye aliyefanya mambo mengi sana ya kidiplomasia. Iliripotiwa kuwa Julai 29 mwaka 2015, Mula Muhammad Omar ndipo alipofariki dunia. Taarifa hizo zilithibitishwa na shirika la ujasusi la Afghanistan na Taliban siku ya pili yake. Mula Omar alipigana vita kama askari wa Mujahidin waliopambana na majeshi ya Kisoviet akiwa chini ya kamanda Nek Muhammad. Kwa umbile lake Mula alikuwa ni mwembamba na mrefu, lakini mwenye umbile lenye nguvu sana. Ndiye askari aliyeteketeza vifaru vingi vya majeshi ya Kisoviet katika kipindi hicho cha vita. Tofauti na mujahidina wengi wa Afghanistan, Mula yeye alikuwa ni mjuzi na mzungumzaji wa lugha ya Kiarabu. Alikuwa akitumia hotuba za Sheikh Abdullah Azzam na alifanya kazi ya kufundisha madrasa mjini Quetta nchini Pakistan. Baadaye Mula alihamia mjini Karachi ambako alikuwa ni imamu wa msikiti mmoja huko, na huko ndiko ambako alikutana na Osama bin Laden tena kwa mara ya kwanza kabisa baada ya majeshi ya Soviet kushindwa vita mwaka 1989 na kuanguka kwa utawala wa Najibullah mwaka 1992. Nchi ikakumbwa na tafrani huku makundi mbalimbali ya mujahidina yakipambana kushika madaraka. Mula Omar akarudi zake mjini Sangesar na kuanzisha madrasa. Kwa mujibu wa simulizi moja inasema kuwa ndoto ikamtokea Mula akiambiwa na mwanamke wa Kiafghanistan kuwa tunahitaji msaada wako Mula, wewe ndiyo usimame kumaliza vurugu mechi hii, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Mula akaanza harakati zake akiwa na wanafunzi wake wa madrasa wasiopungua 50 tu. Wanafunzi hao walifahamika kama Taliban. Wale aliowafundisha walitoka katika madrasa na kambi za wakimbizi za Afghanistan katika mpaka wake wa Pakistan. Hawa ndiyo waliopambana dhidi ya ufisadi ambao uliibuka katika kipindi cha vita vya wenyewe kwa wenyewe huko nchini Afghanistan. Mula alikubalika kwa Waafghan waliokuwa wamechoshwa na utawala wa wababe wa vita. Nyendo hasi za wababe wa vita zilikuwa ni sababu kuu za Mula kukusanya jeshi la wanafunzi. Ikaripotiwa kuwa mapema mwaka 1994 Mula aliongoza jeshi la watu 30 wakiwa na bunduki 16 aina ya rifle na kuwakomboa wasichana wawili waliokuwa wametekwa na kubakwa na mbabe mmoja hivi wa kivita. Wakamnyonga mbakaji huyo kwa mkonga wa kifaru. Tukio jingine ambalo lilitokea mwaka 1994, miezi michache kabla ya Taliban kuukamata mji wa Kandahar. Askari wawili wababe wa kivita waligombana wao kwa wao kwa kutaka kumlawiti mtoto mmoja wa kiume. Basi kundi la Mula likapambana na kumnusuru mtoto huyo. Maombi kutoka sehemu mbalimbali yakamiminika kwa Mula kwamba aendelee na harakati hizo katika maeneo mengine ya mapambano. Harakati zake zikapata nguvu katika kipindi cha mwaka mmoja tu. Akakusanya wanafunzi wengi kutoka shule za Kiislamu hadi kufikia mwezi Novemba mwaka 1994 Harakati za Mula zikaweza kulikamata jimbo zima la Kandahar na kisha wakaikamata Herat mwezi Septemba mwaka 1995. Mnamo Aprili 4 mwaka 1996, Mula alipewa na wafuasi wake madaraka ya Amir al-Mu'minin. Mnamo mwezi Septemba mwaka 1996, mji wa Kabul nao ukaangukia mikononi mwa Mula na wafuasi wake. Mapambano ya wenyewe kwa wenyewe yakaendelea upande wa kaskazini mashariki, jirani na Tajikistan. Muungano ukaundwa na kuitwa Muungano wa Kiislamu wa Afghan na ukatambuliwa na nchi za Pakistan, Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu. Akitajwa kama ni kiongozi shujaa na mcha Mungu pia. Mula Omar alitoka nyumbani kwake na kuonekana hadharani kwa nadra sana. Katika kipindi chote cha utawala wake, alitembelea mji wa Kabul mara mbili tu kati ya mwaka 1996 na mwaka 2001. Mnamo mwezi Novemba mwaka 2001, katika mahojiano yake na BBC, Mula Omar alisema, Taliban wote wana siasa na msimamo wa kawaida. Hapa kuna mambo mawili: ifrat, yani kufanya jambo kwa kupindukia kiasi, na tafrit, kufanya mambo kwa kiwango kisichotosha. Kwa maana hiyo sisi ni wakatikati. Na pia mwishoni mwa miaka ya 1990, Mula Omar alisema, tumemwambia Osama bin Laden asitumie ardhi ya Afghanistan kufanya shughuli za kisiasa, kwani zinavuruga malengo ya Taliban. Mnamo mwezi Machi mwaka 2001, masanamu ya Budha yalivunjwa kwa amri ya Mula Omar, ambaye alisema, masanamu yote yaliyopo Afghanistan lazima yavunjwe. Na hiyo ikawa ni hatua iliyozusha kilio kikubwa sana. Baada ya vita vilivyoongozwa na Marekani nchini Afghanistan mapema mwezi Oktoba mwaka 2001, Mula alisadikika kuwa ndani ya Afghanistan au Pakistan. Marekani ilitoa donge nono la dola za Marekani milioni 10 kwa mtu yeyote ambaye angeweza kutoa taarifa za kusaidia kupatikana kwa Mula. Mwezi Novemba mwaka 2001, Mula aliamuru majeshi ya Taliban kuondoka mjini Kabul na kwenda milimani, akisema kupambana mjini kungeleta hasara kwa sababu ya mashambulizi ya anga ya adui. Waziri wa mambo ya nje wa Afghanistan, Wakil Ahmed Mutawakil, alisema kuwa Marekani ilieneza propaganda kuwa Mula amekimbilia mafichoni. Mimi ningependekeza kuwa waziri mkuu wa Uingereza na Rais Bush waje mahali fulani ambako Mula angeweza kutokea, alafu tuone ni nani atakayekimbia. Waziri huyo alisema kuwa Mula alibadili tu makazi yake kwa sababu za kiusalama. Katika majuma ya mwanzo ya mwezi Oktoba mwaka 2001, nyumba ya Mula Omar mjini Kandahar ilishambuliwa kwa bomu na kumuua mtoto wake mmoja na baba yake mdogo. Mula aliendelea kuwa na mvuto na mafungamano kwa viongozi wa makundi mengine katika nchi yake. Msemaji aliyetekwa wa Taliban Muhammad Hanif alipata kuwaambia viongozi wa serikali kibaraka ya Afghanistan mwezi Januari mwaka 2007 kwamba Mula Omar alikuwa analindwa na shirika la ujasusi la Pakistan. Mwaka 2012 ilitolewa taarifa kuwa Mula alimwandikia barua Rais Barack Obama mwaka 2011 akielezea shauku ya kufanya naye mazungumzo ya amani. Huyu bwana alikuwa ni mkimya sana, lakini mambo yake ogopa. Mwandishi ni Fredi Nyaluchi na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles.
au hata matangazo kwa njia ya maandishi, lakini cha kusikitisha hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Dennis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.fomaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.